Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kitendo cha Diamond na Tanasha sasa hivi kuzungumziwa ni kuhusiana na Tanasha kukataa kufanya kazi na Diamond. Na kazi hiyo inasemekana kwamba kwenye video yanaanzaje ni kwamba Diamond alimwomba Tanasha awe kama video vixen, lakini kwa bahati mbaya Tanasha akakataa. Na alivyokataa inasemekana kwamba kuna moja ya sababu za msingi ambazo ziliweza kutokea. Sasa mimi nikaweza kufuatilia kwa umakini kwamba chanzo cha haya yote ni yapi, ni kipi na imekuwaje, Diamond akakataliwa na Tanasha. Kwa nini alimkataa? Basi kaa nami mwanzo mwisho, mwambie jirani yako kwamba Mtoto Media tuko hewani. Sasa dada wa taifa Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana ameweza kufunguka na ameweza kutoa maoni yake. Sasa inasemekana kwamba sababu kubwa ni NJ. Yaani NJ ndiye aliyesababisha haya yote. Yaani bila NJ isingetokea, kwa sababu inasemekana kwamba yeye kama mtoto ndio sababu kubwa mpaka Tanasha akaamua kukataa, kwa sababu Tanasha hapati chochote, hapati matunzo yoyote kutoka kwa Diamond. Na pia tunaona kwamba Tanasha ameamua kukataa kwa sababu Diamond hana msaada wowote, anapambana sana na lakini Diamond hatoi pesa yoyote. Tunaona ananunua cheni, ananunua vitu vya thamani. Tunakumbuka hata Team Zari siku moja sema kwamba we hope Diamond anapeleka matunzo kule Kenya. Yani walikuwa wanatarajia hivyo na wanatumaini kwamba pengine Diamond baada ya kufanya matumizi hayo ni kwamba tayari watakuwa tayari ashapeleka matunzo kule Kenya. Sasa ngoja nikusomee maneno ya Mange Kimambi. Akasema, uwi kumbe Tanasha aliombwa awe video vixen ya wimbo Wanaanzaje. Nasikia akawasonya ki Nigeria. Tanasha ulivyobebaga mimba nilikuonaga bonge la boya na I think nilisemaga humu, but we all make mistakes. What matters is how we pick ourselves up and move on, and you my dear have moved on beautiful. I'm so proud of you kwa kukataa kutumika kwa mara nyingine na Diamond. You made a huge mistake last time ulipokubali akutumie kwa ile kiki. Great to see you are growing up and na mshipa wa kumwambia no. Yes, usikubali kutumika kwa kiki alafu baada ya hapo anakudharau. Jamani, mtagini Bitu Kinao aone. Anasema kwamba wamtagi Zari kwamba aje aangalie watoto wadogo walivyokuwa na msimamo. Yani unajua hapa ameongea maneno mengi sana hapa Mange Kimambi. Amezidi kuzungumza kitu ambacho anakiona kwa mapana na marefu. Yeye anasema kwamba anashangaa kuona Tanasha ana ujasiri mkubwa sana. Anasema jamani, mtagini Bitu Kinao aone watoto wadogo wanavyomshinda kwenye self respect na and having self worth. Ingekuwa Bitu Kinao ndo kaambiwa afanye ile video, mama mama mama, tungejuta uwi, angejiona kama ndo queen, kumbe anatumika tu. Seriously, I'm so proud of Hamisa and Tanasha. Yani wame move on mpaka mtu hauamini. Hata Hamisa anamtoleaga nje kiki zake sasa hivi. Ni vile tu Hamisa hasemi, ila yule kizee mwenzangu mpaka leo eti anakimbilia kabisa ku comment I'm glad you closed the color we agreed on, kwamba ile gari ya Rolls Royce kwamba wamekubaliana kwamba anunue vile. Nikisema ili mradi tu watu wajue Diamond anaongeaga naye in private. Aibu. Sasa hayo yalikuwa ni masaa 11 yaliyopita. Mange akaweza kutoa ya moyoni kuhusiana na Tanasha kuweza Kukataa issue ya Diamond kuweza kumtumia Tanasha kama video vixen. Sasa inasemekana kwamba haya yote, sababu yote inatokea ni kwa sababu Diamond hawajibiki. Tunakumbuka Tanasha aliweza kuja Tanzania, aliweza kuja Tanzania na Diamond aliweza kumpeleka pale Element, na kumpeleka pale Element, tunaona ni kwamba alitumika tu, yani walicheza cheza tu pale Element. Baada ya hapo akaweza kurudi Kenya, na inasemekana kwamba Tanasha alijifunza sana kwamba aha, okay, kwa mimi naitwa kwa ajili ya kiki na wala si kitu kingine. Haya, tunakuja ile issue ya Rolls Royce. Diamond aliponunua Rolls Royce ni kama aliongea na Mama T, nazungumzia Zari Mama Tifa, na yeye akasema kwamba I'm glad you chose the color we agree on, kwamba nafurahi kuwa umechagua rangi tuliyokubaliana. Kwa hiyo tunaona kwamba Tanasha anajifunza, aha, kumbe huyu mtu ni mtu wa kiki na nataka nitumie kwenye kiki, kwa sababu imagine nyimbo hile yanaanzaje, Tanasha angeweza kutumika mule ndani, ingeweza ku break the internet, yani ingeweza kuwa ni hatari sana, ingekuwa ni hatari kweli kweli, na pia Diamond angeweza kufanya kitu kikubwa sana, na pia watu wangeweza kufurahia kuona Diamond amefanya kitu kikubwa, lakini Tanasha amekataa. Alikataa kwa sababu aliona kabisa kwamba hizi ni kiki. Sasa ngoja tukusomee maoni ya wadau. Nikusomee maoni ya wadau. Mwingine anasema I'm still blush on the sentence. I'm glad you chose the color we agreed. That was so low for her jameni. Amesema kabisa he thought atamtumia tena. Some of us learn from mistakes. Alianguka yo. Mwingine anasema kwamba, mwingine akaja hapa kwa comment kwa chini. Akasema hapo sasa alitaka mtumie na kutwa kuwalazimisha. Mwingine sema limezoea likaona liandike kurasa wa kumtumia Wema. Mwingine sema kumtumia kivipi na wakati analipwa. Mwingine anasema kwamba si ndio uliona huyu mtu moto wake wa pekee. Mwingine sema si kila mtu ana shida ya pesa, tunaangalia hiyo pesa inaingia kwa faida ipi. Anasema kwa hiyo pesa inatafutwaje? Hebu tuambie wewe mjuaji. Anasema yani Diamond hataki kutumia Tanasha ambaye anafahamika kutokana na huyo Diamond. Ndio yale yale ya kwamba Diamond anatembelea nyota ya Wema, lakini leo hii kila mwenye macho anafahamu nani alikuwa anatembea nyota ya mwenzake. Anasema kweli Tanasha ingeonekana kwa video sasa hivi ingekuwa na more than 50M, tuseme tu ukweli. Kwamba endapo angetumika Tanasha ingekuwa zaidi hata viewers milioni 50. Haya bwana, watu wanazidi kuandika maneno yao. Mngesema Zari yupo kama mimi. Haya, mngesema hivi Zari kuwasiliana na Diamond au kufanya naye kazi ni dhambi? Tukinawa angelipia yeye hiyo video, kwamba Zari angelipia hiyo video. Haya, kwa hiyo ndio hivyo. Lakini hapa jamani, sosi ya ugomvi wa Tanasha na Diamond sio kingine ni NJ. Diamond atoi matumizi na mwisho wa siku Tanasha anamkatalia. Kweli ingekuwa ni noma sana angetumika katika ile video. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.